Bila shaka basi wakati umewadia tupate kujua mambo vipi katika sehemu ya pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam. Na, katika pita pita za kwangu ikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nikupashe tu kwa kidocho. Nianzie katika eneo la Olenguruone kule Nakuru. Olenguruone kule Nakuru kuna kisa kimoja kilitokea ambapo basi kuna watu wa ajabu. Kuna mwanadada mmoja wa hapa alimchemkia vikali mumewe wakati alipata mume wake, mume wake alifika mahali anasema hivi, sijui kama ushapata watu kama hao. Mtu anafika amekaa na vijana, anambia vijana, na washauri, ukitaka kuoa usioe mwanamke mrembo, maana ukioa mrembo utakuwa hauna amani, kwa sababu anytime anaweza akakuacha. Anaweza akakuacha akaenda. Kwa hivyo anasema mimi nilifanya hivyo. Yaani in short anamaanisha kwamba mke wake si mrembo, ndiposa asumbuliwi, ako at peace. Kwa hivyo anaambia vijana msio wake warembo. Kwani mke wake aliposikia akasema, aha, so unamaanisha mimi si mrembo eh? Nakwambia kila alikiona alijua ajui. No. Kwa hivyo mbona useme hivyo? Haya, of course beauty lies in the eyes of the beholder. Kwa hivyo mbona useme usiwe mrembo? Kwani nani anajua nani mrembo nani si mrembo? Haya, yalifanyika wapi? Olenguruone kule Nakuru. Ukitoka kule nikavuka mpaka eneo la, of course kando tu hapo kidogo, eneo la Kedowa. Kedowa kuna muumini mmoja ambaye basi kuna mwanadada mmoja wa hapa aliondolewa kutoka katika baraza la kanisa kwa kukiri kuwa yeye na dadake ni mahasimu. Yaani wewe na dadako mtakuwaje mahasimu, mmekosana ati nyinyi si marafiki? Kwa hivyo kwa sababu mmekosana na dadako, akasema hapana, unafiki hataki kanisani. Kwa hivyo cha kufanya wewe wadhifa wako hauko tena, wewe hauko pale. Kwa hivyo akanyimwa wadhifa, akatolewa hivyo. Naam, unapotafakari kuhusu hayo yaliyofanyika pale, nikavuka mpaka eneo la Malindi. Ile ilikuwa ni Kedowa Kericho. Eneo la Malindi nayo nikafika Malindi. Malindi kule kuna mwanadada mmoja wa hapa alimlipukia mumewe. Huyu ni mtu ambaye walioana miaka miwili hivi imekatika. Na baada ya kuoana miaka miwili ikakatika, ikafika wakati dada akaambia mume wake, hey, niko mjamzito. Naam. Na kumwambia mimi ni mjamzito na ni mume wake. Jamaa akamwambia, hey, sikuwa nataka tupate mtoto saa hii. Kwa hivyo hiyo ni ajali tu. Hiyo ni kama ajali tu. Ajali na ni mke wako. Utaki mtoto, kwani leo ufanye? Anasema hapana, sikuwa nataka mtoto sasa, kwa hivyo hiyo ni ajali. Kwa hivyo sitashughulikia huyo mtoto. Wewe ni baba mtoto. Wewe huyu ni mke wako. Sasa unataka nani mshughulikie? You know wanaume wengine. Wanaume wengine. Really? Anyway, napotafakari hayo, niruhusu nimalizie katika eneo la inaitwa Makongeni Thika. Makongeni Thika hapa ambapo inasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja, jamaa mmoja aliyefika hapa kumrai mkewe warudiane, aliaibika mwanadada huyo alipomtimua mbio. Huyu jamaa yasemekana kwamba jamaa alimfukuza mkewe, akauza shamba, kisha dem akahamia kwingine na akapata kazi. Huyu jamaa aliuza shamba akabaki na mihela, dada akafukuza mke wake. Mke akaenda akajipanga na Mungu akamsaidia akapata kazi, akaendelea. Unajua pesa za shamba umeuza zitaisha tu. Huyu akaenda akatafuta kazi, sasa anapata salary ya every month. Sasa jamaa anaona kimeumana kwake, anasema hey, my wife, turudiane tu. Mke akamwambia we, alimfukuza kama mwizi. Majirani wakaangalia sinema ya bure, walijipeleka kule kuaibika. Yaani wewe unarudi pale, ni pesa umeona ama ni kweli unampenda? Ishindwe mfululizo. Wenye tabia kama hiyo. Ishindwe mfululizo. Ni tabia mbaya. Unafukuza mwingine, mnamtesa, unaacha hukujali atakaa wapi, atakula nini. Alafu sasa hizi ndio umetulia, unarudi pale. Hata ningesema badala ya kufukuza tu kama mwizi, angeongezea na nyaunya, mnyoroshe aende. Tabia mbaya. VMM kwenye pila pila za kwangu asubuhi ya leo. Naam. Make sure you subscribe pale na Mungu akutende wema. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe, kuambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala na wapenda zaidi. Na sijui ni lipi ambalo limekubamba kwa hayo yote, weka comment yako hapa nijuze zaidi. Copy the link, share, weka comment yako hapa, subscribe. God bless you. Ni kwenye Pita Pita za kwangu asubuhi ya leo.